Akiwa Simba, moja kati ya vitu alikuwa anavililia ni kutoka hoteli. Alikuwa anataka kukaa nyumbani ili alete familia. Akiamini kwamba kukaa hotelini mbona kama kuna gharama zaidi, anataka kukaa na mke wake. Sawa, kitu ambacho hakikutimia kwa miezi 6 yote aliyokaa. Sasa unapopata nafasi ya kufundisha,
Benchika alishindwa au alifeli kabla hata ya kutangazwa kama ni kocha wa Simba.
Alifeli mwenyewe yani.
Yes, alifeli kabla hata hajatangazwa kama ni kocha wa Simba.
mimi nakubaliana na Maeso kwamba mwalimu ni mtu ambaye alikuwa anapenda wachezaji ambao wako tayari
Kwa nini?
Wako tayari.
wameshatengenezwa na sio kitu kibaya, lakini wenzie wanachofanya ni kwamba wanategemea hawa wachezaji ambao wako tayari, wakati huo huo wanajaribu kuwatengeneza wachezaji wale wadogo, kuongeza ujuzi kwao, kwa sababu unajua unatakiwa kuimprove wachezaji.
Yeah.
Ndio
Yes, mwanamichezo, kama ndio kwanza unajiunga nasi, haujachelewa. Tunaenda kulianza hili la wekundu wa Msimbazi Simba kama ambavyo tumekueleza na kama ambavyo umeisikia hiyo taarifa ambayo nimetoka kuisoma hapo kuhusiana na kile ambacho kiko mbele kwa hivi sasa. Lakini kabla ya kwenda mbali zaidi, Jemedari, una taarifa ambayo si nzuri.
yeah, na taarifa ya msiba. Mke wa mchezaji wa zamani wa Simba Costi Kariakoo Lindi, kocha wa timu ya taifa ya vijana magolkipa under 17 iliyokwenda Gabon, kocha wa Simba wa zamani wa magolkipa Muharami Mohamed Shilton, mke wake amefariki. Na unajua Muharami alipatwa na matatizo amekamatwa, yuko Segerea pale, kesi zinaendelea bado. Lakini unajua kabla ya kufa mke wake jana alitangulia kufa mtoto wake wa mwisho. Alifariki na Muharami akiwa bado yuko jela huko huko.
Yuko huko ndani.
Sasa jana bwana mke wake amefariki, Mama Shela, na amefia nyumbani kwake Muharami pale Mbagala, usema Chamazi Magengeni. Akikuzika tunazika saa 5 Mbagala kwa Mangaya. Fika yani ukipita KTM pale, Textile pale, karibu Textile Mills.
KTM.
Kama unafika St Anton, ukipita St Anton unaingia kulia, kwenye roundabout unaingia kulia. Ndio tunaenda kuzika kule saa 5. Tunaenda kumpumzisha shemeji yetu.
Okay.
Mume wake ndo huyo yuko ndani, ana kesi ya kuhusiana na madawa ya kulevya. Lakini unajua uko ndani, mwanao anakufa, mke wako anakufa, upate nafasi ya kwenda kuaga wala
Ni ngumu.
Mtihani sana.
kuzika. Kwa sisi ndugu zake ambao tumeishi naye, tumecheza naye mpira, tumeishi naye maisha ya kawaida kabisa mtaani, inabidi tuchukue majukumu ya kwenda kuhakikisha shemeji yetu anahifadhiwa kwenye kaburi lake,
Ndo undugu ulivyo hivyo.
Kabisa kabisa.
kwenye nyumba yake ya milele.
Pole kwa ndugu jamaa na marafiki wote.
Kwa hiyo Mwaramu Mohamed Sultan Shilton,
Ni kipindi kigumu sana anapitia maskini.
si wengine tumecheza naye mpira, tumefanya naye maisha ya kawaida yani unajua Mama Shela ukimkumbuka way back, Shela mdogo na haso mtaani Mbagala huko. Yani jana ulivyosikia unasema se. Na Tony yuko, tunaenda hapo sisi Segerea tunamuona. Sasa try to imagine ukiambiwa bwana mke wako amekufa. So that's it. Kwa hiyo ndugu jamaa na marafiki washikaji, tutakutana Mbagala kwa Mangaya pale, tutakwenda kuzika.
Asante kwa taarifa.
Sawa. Mwenyezi Mungu ampumzishe salama.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Rajiun kabisa. Haya. Sawa, tumetoka kupata taarifa hiyo ya msiba huo wa wifi yetu, lakini tukiachana na hilo sasa turudi kwenye hili la Benchika. Taarifa ya Simba mmeisoma, mmeisikia wote hapa na msikilizaji pia ameisikia. Sasa tumsikilize mwenyewe kocha Benchika. Sababu zipi hasa zilizomfanya mpaka akaamua hili ambalo limetokea.
نحيي كل الشعب التنزاني وبالخصوص
Swala la kuondoka kwake halina tatizo lolote kuhusiana na swala la klabu ya Simba, bali anataka kwa mashabiki wapenzi wa klabu ya Simba wajue kwamba kocha wao ana tatizo la kifamilia na tatizo lenyewe ameliweka wazi ili watu waweze kumwelewa vizuri zaidi.
يعني باش نقول بها، ومع الأول ما بغاوش، وبعد فهموا الوضعية تاعي وفهموا باللي كان لازم عليا نخرج، لأن راسي ما كانش يتبع يعني في الحمد لله ربي سخر لنا هذه كأس تاع السوبر ليج، وربي سخر لنا إن شاء الله المرتبة الثانية شاء الله مضمونه لل Champions League العام الجاي.
Ana tatizo la mke wake la kiafya. ambalo limempelekea hata akili yake kuto kutulia kuweza kufanya kazi vizuri na kuweza kufanya majukumu yake kwa vile anavyohitaji kuyafanya.
ونشكر كل المكونات تاع الفريق، نشكر les fans تاع كثير كثير، نشكرهم لأنهم يعني آمنوا بيا بلا ما يعرفوا، وهذا شيء يعني كبير بزاف.
Kwa hiyo baada ya kuona vile, akaona isije ikaja ikaleta tabu kwake au ikaleta tabu kwa klabu, akaona ni bora aweze kuongea na uongozi ili aweze kuondoka kwa amani na aweze kwenda kumwangalia mke wake na kukaa karibu na familia katika kipindi hichi kigumu ambacho familia yake inapitia.
نشكر الناس اللي عملوا معايا، الصحفيين، المسؤولين، الناس اللي في المكتب التنفيذي.
Kwa hiyo kutokana na hilo ametaka wanasimba wote kwa ujumla walijue hilo, na lengo lake hasa alijaribu kuangalia kama ataweza kulitatua lile tatizo walau angalau aweze kumaliza huu msimu, na hata viongozi walimuomba kama kuna uwezekano bila kumlazimisha wala kumkalifisha katika hili, lakini kwa bahati mbaya akaona jambo limekuwa gumu zaidi na ameweza kuchukua maamuzi hayo magumu ambaye yeye mwenyewe hapa yalipo yanamuumiza, kwa sababu anasikitika anashindwa au ameshindwa kuendelea na klabu ya Simba kuweza kuifikisha kwenye yale malengo ambayo anahitaji yeye kuyafikisha, na klabu yalikuwa yamemwekea matumaini kuweza kuyafikisha pamoja na wapenzi waliompokea, lakini bado anasisitiza ya kwamba sio ajabu kumwona kocha Benchikha anatua tena ndani ya klabu ya Simba.
نشكر اللاعبين اللي تعبوا معايا وفقوا، يعني كانوا معايا في العمل، يعني خدمنا مليح كذا. نشكر staff كلهم اللي كانوا كل المكونات تاع النادي، ونطلب من les fans سمحوا لي، أنا أخوكم عندي ظروف عائلية اللي تخليني تخولني باش نمشي، اسمحوا لي بزاف بزاف. نتمنى نكمل المشوار تاعي حتى للنهاية، لكن ربي عالم بذلك بهذا، ونتمنى ان شاء الله لما لا مرة أخرى نكونوا في سيمبا ونبقاو وفيين. شكرا.
Haya, tumesikia maelezo hayo kutoka kwa mwalimu mwenyewe akitafsiriwa hapo kwa kile ambacho alikuwa akikizungumza kuhusiana na matatizo hayo ya kifamilia. Sio mara ya kwanza kwa mambo kama ya kujitokeza, yani kwamba kunakuwa na taarifa ya kuuguliwa, sijui labda anakuwa na shida fulani ya kifamilia, lakini mwisho wa siku kunakuwa tuna vitu ambavyo huenda sisi watu wa nje tunakuwa tuvifahamu, lakini kinatafutwa sasa kitu cha kuweka public, kwa maana kama hivi kwenye press release na vitu kama hivyo. Naweza nikawa sahihi, kiungo mkongo? Kuna zaidi ya hili naamini.
Ndo nini wanasema, tunasema ile mutual agreements. Mutual agreements bana zina vitu vingi. Una plan kwamba tusitoe taharuki ili isitokee taharuki labda na nini, kwa hiyo tunasema hebu tutumie njia hii. Huwezi jua zingine kweli mkewe anaumwa na nini, lakini there's a lot of hearsays ndani ya team. A lot of hearsays kuhusiana na mwalimu, kuhusiana na haya yaliyotokea, na timu imekuwa inapitia kwenye kipindi kigumu, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa nadhani sio chini ya makocha wasiopungua 8 ambao wamepita na Simba toka 2018, na makocha wasiopungua 8 ambao wamepita. Kila siku huyu anaingia anatoka, mwingine anaingia anatoka, anaingia anatoka, na kila mmoja anatoka kwa sababu zake. Na sijui kama kumbukumbu zangu zinanipa vizuri, kuna mwingine pia alishatoka juzi juzi hapo anasema anauguliwa. Sikumbuki kati ya hao alikuwa ni nani.
Ilikuwa ni kuuguliwa au ilikuwa ni kukaa karibu na familia yake? Sven Vandenbroeck.
Sven Vandenbroeck. Yeah, alafu
Kwake excuse iliyotajwa ni kwamba alipata ajira sehemu ambako
alikuwa anakaa karibu na
Yuko mbali na familia.
flight kwenda nyumbani kuiona familia yake ni less than 1 hour.
Okay. Nadhani kumbukumbu zangu sijui, na issue ya Pablo Martinez nakosa kumbukumbu, nadhani kuna watu wataniambia kwamba sababu ya kumuondoa Pablo Martinez pia na ilikuwa ni nini. So kuna vitu vingi ambavyo vinazungumzwa, lakini mwisho wa siku
Pablo nadhani it was mutual agreement kwa sababu behind the scenes alikuwa kapata timu Amazulu.
Na hata hii ni mutual agreements.
Yeah, ndo nasema kwa Pablo it seems, yani ukiangalia the way jambo lilivyokwenda, it seems alipata timu nyingine, akaona ngoja ni
Well, but nani timu nyingine,
Tufanye makubaliano hayo.
terminate mkataba huu kwa sababu ya na akamvuta nani kule Rally Bwalya.
yeah. Well, so there's a lot of hearsays ndani ya dressing room, na sisi unajua kama watu wa habari unajaribu kupenya huku na huku, unajaribu kujiuliza ni kitu gani ambacho kinasababisha, lakini nadhani sote tunafahamu kipindi kigumu ambacho Simba imepitia kwenye siku za karibuni. Nikisema kipindi kigumu in terms of matokeo mazuri na timu kucheza kwenye kiwango kile ambacho inategemea. Mwalimu Abdul Haq ni mwalimu wa daraja la juu, no doubt about it, lakini kwenye opinions ambazo zipo ni kwamba to me, na mimi niliandika hata kwenye platform yangu kwamba he's a red meat coach. Ni mwalimu ambaye anahitaji kuletewa wachezaji ambao ni wa daraja la juu, na siwezi kuona ajabu hata kwenye siku za karibuni kuna wachezaji ashaleta pale kwenye kipindi cha dirisha dogo, mchezaji ambaye ingeweza kuikarimu club kiasi cha shilingi milioni labda 800 hivi. Sasa unajua kwenye club kama hizi Kutaka mazingira namna hiyo kidogo inakuwa ni ngumu. So to me naamini Abdelhak Benchika ameondoka Simba kwa sababu he is a red meat coach na matarajio ya kwake yeye kusema kwamba atakutana na timu ambayo itakuwa imejaa professionalism. Ina maana professionalism kupata kusema mimi nasema namtaka huyu alafu nampata kama the likes of USM Alger bla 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 na hivyo. Kwa hiyo kila kienda the moment kwenda nadhani mambo yamekuwa ni magumu. Everybody anaiona timu inapocheza ndani ya pitch, anaiona jinsi gani mwendelezo jinsi ulivyo, kiwango sio hicho ambacho nafikiria, na mengi, a lot of things zimesemwa hapo kwamba sijui nini, anaangalia wachezaji kwenye mazingira haya na haya, lakini pia he's the one ambaye hakutaka kutumia baadhi ya wachezaji, kwa mfano vijana bado walikuwa wanaona wenyewe hawana nafasi, lakini wengi tulikuwa tunajiuliza amesajiliwa wachezaji kina Chasambi sio kina nani, vijana pale hawajapata nafasi ya kucheza. Lakini sababu kubwa of course bado na yeye alikuwa na concern kusema kwamba no, mimi nahitaji watu ambao wako tayari, and that's why I'm saying kwamba he is a red meat coach, kwamba ni mwalimu ambaye anahitaji kuletea wachezaji wakubwa.
Sawa.
Sio dhambi kuwa red meat coach kwa sababu ya mafanikio yake. Ndio maana awali nikasema he is very big coach barani Afrika, lakini anahitaji, kwa sababu hata kina Pep wanataka wachezaji wakubwa namna hiyo kwa gharama hizo, lakini mwisho wake ni kama huo.
Sawa.
Jemedari, labda unisaidie kitu. Kuondoka kwa Benchika ndani ya klabu ya Simba inatatua matatizo ambayo tumeyaona msimu huu.
Matatizo kama yapo kwanza ili nijue
Timu haichezi, mara sijui wanafungwa nje ndani, hizi shida zote purukushani ambazo zinaendelea ndani kwa klabu ya Simba
wamefungwa nje ndani na National, nasema na Ahli.
na Ahly.
Sema National Ahli unakuwa unarudia. Ni wamefungwa na National nje ndani ambao saizi wako finali. Si ndio? Maana yake kwanza walifungwa na timu ambayo ni imara. Sawa. Sidhani kama ni kosa kwa Simba kufungwa na Ahli nje ndani. Kwa sababu hicho anachokisema Benchika hapo kwa maelezo ya maestro, Ahli unakipata. Na wachezaji wa quality kubwa unapata Ahli, hawana shida. Si ndio? Kwa hiyo sioni kama wamefungwa ilikuwa ni shida. Lakini matatizo
Ila hiyo nje ndani aloizungumza Maziku ni Ahli au kwa Yanga Afrika?
Ahli.
Ahly nje ndani, Benchika hajafungwa na Yanga nje ndani.
Yeah. Ah, okay. Yeah, ilikuwa ni dabi yake ya kwanza.
kwa sababu ile mechi ya kwanza alikuwepo mwalimu aliondoka Robertinho, si ndio?
Robertinho.
Ndio.
Kwa hiyo sidhani kwamba ni tatizo kufungwa na Ahli nje ndani. Hata kama na kwa maelezo mia pia ambayo ninayo si hayahusiani kabisa Benchika na kufungwa na Yanga kuondoka kwake. Benchika alipofungwa na Prison aliomba ruhusa ya siku 6. Akiwa huko akaongeza siku 2. Sawa, zile siku 6 kweli zilikuwa ni refresher course. Amekwenda amefanya, lakini kuna siku 2 za ziada ambazo ndio zinasemekana Benchika ana ofa ya kutaka kufundisha timu.
Ya timu.
Kwanza na ofa ya national team ya Algeria ya nyumbani kwao. Lakini pia ana ofa ya timu ya taifa ya Mauritania. Sawa. Kwa zile siku alizoongeza inaaminika ndio siku ambazo alikuwa anafanya interview. Akiwa Simba, moja kati ya vitu alikuwa anavililia ni kutoka hoteli. Alikuwa anataka kukaa nyumbani ili alete familia. Akiamini kwamba kukaa hotelini mbona kama kuna gharama zaidi, anataka kukaa na mke wake. Sawa, kitu ambacho hakikutimia kwa miezi 6 yote aliyokaa. Sasa unapopata nafasi ya kufundisha karibu na familia, unakuwa na maamuzi yako yanakuwa haraka. Sio kama umeelewa? Kwa sababu wamama wana nguvu pia kwenye maamuzi ya wazee.
Nakuelewa vizuri. Sisi tuliooa tunafahamu hilo unalizungumza.
Wizara ya mambo ya ndani hiyo.
Unamtishia nani sasa? Jeff au mimi?
Yeah.
Nakutishia wewe mzee wangu.
Sasa afu sasa
Yaani huyu
Kwa hiyo
Sasa mtishie huyu Jeff, usitishie sisi bwana.
anitishie mimi kuoa afu ananyoa hivyo, ndio faida ya kuoa iko wapi?
Maana hata baba mapinduzi hapo unaweza usimtishie.
Baba Mapinduzi kachukua na headphone avae kabisa asikilize vizuri.
Mwache.
umeyataka.
Tunu.
Nilikuwa nataka nikutetee lakini wewe mwenyewe umeingia kubaya. Umeona sasa habari ya kunyoa inakuja.
Wewe
sijamaliza.
Kiungo mkongwe Wilson Oruma, Jeff Lea pamoja na Jemedari Saidi.
Tunarudi kwa sababu
Na Jemedari, ulikuwa unamalizia kuzungumza.
Nilikuwa nazungumza kuhusiana na Benchika kwamba mwisho wa siku kulikuwa na hili swala la kiutawala ambalo nadhani limekuwa likimsumbua kwa muda mrefu, Likimkera muda mrefu ya Jeff likimkera kwa muda mrefu.
tumia neno likimkera.
Kwa hiyo nimemsikia maestro mwalimu alikuwa na mimi nimepata hii taarifa kwamba mwalimu aliwahi kuzungumza paka na Matola akimwambia kwamba vijana wake wale wadogo wadogo yeye haoni kama wana nafasi na nini.
Akina Chesani.
Yes. Wako ya yuko
Hakuridhishwa na uwezo wao.
Wako wengi.
kina Barua, yuko kina
Barua, Chasambi,
Yeah,
Karabaka sijui.
Karabaka.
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 Yule kijana mwingine kaingia juzi hapa siku na Yanga, si, bado yule naye kijana mdogo. Mimi nakubaliana na Maeso kwamba mwalimu ni mtu ambaye alikuwa anapenda wachezaji ambao wako tayari wameshatengenezwa na sio kitu kibaya, lakini wenzie wanachofanya ni kwamba wanategemea hawa wachezaji ambao wako tayari, wakati huo huo wanajaribu kuwatengeneza wachezaji wale wadogo, kuongeza ujuzi kwao, kwa sababu unajua unatakiwa kuimprove wachezaji.
Wako tayari. Yeah.
Ndo moja kati ya sifa ya kocha mkubwa, kuimprove wachezaji pia, lakini kutumia resources zilizopo ili kubadilisha au kuleta matokeo mazuri pia ndo katika sifa za mwalimu mkubwa.
Yeah.
Wako mwalimu kama Jose Mourinho, watu walikuwa wanasema ni kocha ambaye ameanza kutajwa awali kwamba ndiye mwalimu anategemea zaidi wachezaji wakubwa, na hii iliibuka zaidi alivyokuwa Chelsea, lakini watu wakasahau kwamba alikuwa FC Porto na alikuwa na wachezaji wadogo, lakini rekodi au yes, takwimu zinaonyesha Mourinho ndio mwalimu ambaye ametumia wachezaji vijana wengi mno kila sehemu alikokwenda.
Yani anategemea kuingia sokoni. Hata Benfica,
Sasa mchezaji, kocha ambaye ananunua ategemewa wakubwa kina Drogba na nini, lakini huyo huyo anajaribu kufanya introduction ya vijana kila sehemu alikokwenda zilizopo sasa, ndio ili kutengeneza watu wa baadaye.
Yani kutumia resources ambazo zipo.
Mourinho amefanya sana akiwa Chelsea, amefanya akiwa Real Madrid, everywhere, hata Manchester United
hata Manchester. Scott McTominay ni
Yeah.
ameanza kumtumia yeye.
zao lake.
You see that?
Na watu hawajui tu, hata Mason Greenwood alianza kuruhusiwa kufanya training session na wakubwa wakati wa Jose akiwa anatoka kwenye timu ya chini kabisa huko.
Unaona? Sasa huku you have Benchika ambaye anasema bana hawa bado. Yes, bado ndani ya miezi 6 ungeweza kuwa umetengeneza wachezaji wawili watatu ambao wakati unaondoka wangekuwa wanazungumza kuhusu wewe. Sana sana kitu kingine nilichokisikia ni kwamba wachezaji yani walipopata taarifa hiyo Zanzibar, wako wachezaji walihuzunika na wapo wachezaji walifurahi sana,
Umeacha kitu.
Walifurahi sana.
kwa sababu wengine walikuwa wanaamini kwamba nafasi zao zilianza kuwa ngumu. The likes of Luis Miquissone.
Louis Miquissone.
Miquissone anasema alikuwa na ofa nje ya Afrika mbili, na alikuwa anafikiria kuziendea hizo ofa kwa sababu nafasi yake Simba alikuwa anaiona imekufa.
Yeah. Imekwisha. Imekwisha.
Kwa alikuwa haamini kwamba kweli Benchika anaondoka. Alipokuja kwa sasa anaondoka kweli, maana yake mimi nataka kuondoka. Najua bado mimi kijana, nikienda kule mpira kule China ni kwenda kutafuta pesa, lakini bado natamani kucheza.
Ina maana nikirudi hapa mimi nakuja kucheza hapa.
Alivyojua anaondoka, maana yake akashangilia kubaki kuona kwamba yes, mwalimu anaondoka sasa, naweza nikaonyesha kiwango
Akashangilia sana.
Tena inasemekana akamwambia mpaka wakala wake kwamba bana, hey, hold on.
changu sasa,
Hold please.
Stop,
kwa sababu yeah.
Hold.
tunabaki tupo.
Kwa
Tumia neno kausha, akamwambia kausha.
sasa unaona hii ikupe taarifa kwamba inawezekana saa zingine wakati unafanya jambo huku, kumbe jambo lile lile upande wa pili linakuletea madhara wewe.
Athari.
Kwa hiyo that's what I know.
Sasa katika haya ambayo tunazungumza hapa, picha ya haraka haraka ambayo inakuja Jeff ni kwamba shida sio mwalimu, shida yuko kwenye uongozi.
Ya shida, of course mimi niko kwa upande wa jemedari kwamba wewe kama kocha lazima kuna kitu tukione. Na mimi sitaki kumlaumu Benchika moja kwa moja kwamba huo uwezo hana nao. Kwa sababu unajua maestro, wewe umekaa na makocha kwenye hii timu. Kuna makocha anakwambia kabisa kwamba huyu kijana namuona ana kitu, lakini kwa bahati mbaya kuna pressure hapa ambayo mimi inaninyima fursa ya kumtumia.
Ya kumtumia.
Kwa hiyo siwezi kumtumia sasa hivi. Natamani ningekuwa na garantia ya kukaa hata miaka 5, ningeweza kusema kwamba huyu wewe bwana, hii miaka 2 hapa.
Hapo unazungumzia miezi kadhaa tu.
Umeelewa? Lakini Benchika
Umenikumbusha, sekunde, umenikumbusha mwalimu alikuwa na fikra hizo na mawazo hayo. Ilikuwa ni firi kwa Mbwana Samatta kabisa.
Mbwana Samatta, yes.
Alikuwa ananiambia, "What do you think? Dear going to director, what do you think? Samatta, can he play?" Naambia yes he can. Tena mko kwenye mechi ya mashindano huku ya Champions League, tulicheza mechi ya pale Anzuani na Komoro.
Yeah, Komoro.
Kwa hiyo
Lakini wale alianza kuwachinja hapa hapa kwenye mechi ya
no, mechi ya kwanza ilikuwa ni away. Hakuchezwa mechi kina Musa Mguzi kina nani hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo ananiuliza can he, naambia bana he can.
Yeah.
Paka wachezaji kina Juma Kazejo katoa, naambia hebu mconvince mwalimu amchezee, amtume huyu mtoto. Yeah.
Umeona kwamba kuna upande wake na kuna upande mwingine, lakini pia mimi narudi kwenye kauli yake ya wachezaji.
Unajua mara nyingi unapomleta kocha wa aina ya Benchika, ukifuatilia profile ya Benchika kwenye timu nyingi ambazo amefundisha, Benchika ni aina ya makocha ambao ni kama amezoea timu za aina fulani ambazo yeye zitamrahisishia kazi yake. Kwa sababu unajua lazima tukubali kwamba hii Simba kwangu mimi naiona kama timu ambayo iko broken. Yani kwa mfano unakumbuka maneno aliyotumia Ralf Rangnick kuhusu Man United kwamba bwana, hii ni timu ambayo inahitaji upasuaji, sio upasuaji kidogo, yani upasuaji wa moyo, yani upasuaji mkubwa.
Upasuaji mkubwa.
Umeelewa? Na mimi Simba naiona hivyo kwamba inahitaji mabadiliko makubwa sana kwenye playing unit. Kuna wachezaji ambao wana uwezo, lakini hao wachezaji kwa pamoja labda hawaleti the right balance. Umeelewa? Kwa mfano mimi siamini kama Simba inapokuwa na Chama, inapokuwa na Saido, inapokuwa na Kanuti, inapokuwa na Ngoma at the same time, alafu anacheza mechi ngumu ambayo labda timu haitomiliki sana mpira, these four players wanainyima timu the right balance, timu itakapopoteza mpira. Ni maoni yangu na nadhani ni kitu ambacho kinaonekana kabisa wazi wakati mwingine. Sasa when you go for a coach kama Benchika, lazima uwe una uhakika kwamba na wachezaji superb ambao wanaweza wakareact kwa mbinu za huyu kocha ndani ya muda mfupi.
Sasa
Lakini kama unamleta Benchika kujengee timu, ni kitu ambacho hakiwezekani.
na kwa mtihani sasa
Hilo ni moja. Lakini pili, kuna vitu hapa Jemedari amezungumza ambavyo kwangu mimi ni very sensitive. There's no way unaweza ukamwacha kocha miezi 6 anakaa hotelini.
Yani umtimizi mahitaji yake.
Yani that's unacceptable.
Yeah.
Hili ni jambo ambalo linaonyesha yani uongozi ambao sio sahihi, na hili nadhani linaangukia kwa CEO.
Sawa. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube account yetu, ukiandika EFM Tanzania unatupata moja kwa moja.
Sawa, mimi kuna mengi nimeyasikia wachambuzi wakizungumza kuhusiana na Benchika kuondoka kwake pale Simba, lakini kuna vitu ambavyo najiuliza wakati anakuja katika mikataba waliosaini viongozi wa Simba na Benchika hakukuwa na maelezo ya ziada kwamba timu hii bwana, bajeti yake kusajili wachezaji wasiozidi kiasi fulani cha pesa, timu hii wachezaji wake wanatakiwa wa level fulani. Mbona ambavyo mambo alivyoanza kuwa magumu kwa Benchika, ameanza kutaja vitu vingi kwamba alikuwa anahitaji wachezaji ambao wako tayari, maana yake tayari ni pesa nzito hiyo. Alikuwa anahitaji vijana hawa waliosajiliwa hawana sifa kuichezea Simba chini yake. Hivi vyote havikuzungumzwa. Wewe ni kocha pia Huruma, inawezekana ukasaini mikataba kama hii mbeleni huko.
Yeah, na ndio maana mimi kauli yangu ni kusema kwangu Benchika alishindwa au alifeli kabla hata ya kutangazwa kama ni kocha wa Simba.
Alifeli mwenyewe yani.
Yes, alifeli kabla hata hajatangazwa kama ni kocha wa Simba.
Kwa nini?
Kwa sababu ya hivi vitu vyote ambavyo vinazungumzwa. Sio kwa sababu I believe Benchika walikaa kwenye kikao na Simba, walizungumza Simba wanaiuza project yao kwa mwalimu. Sio? So mwalimu kabla ya kukubali, sawa, kile ambacho Simba wamekileta kwake, na yeye si ana considerations za kwake, ana vitu ambavyo anatamani kuviona.
Ndio.
Sawa. Imezungumzwa hapa kwamba mwalimu amezoea kufanya kazi na players ambao wako tayari, players wenye profile kubwa, sio? So naamini kwenye mazungumzo yake hivi ni vitu ambavyo vilipaswa kuwepo pale mezani. Apewe kikosi cha Simba kilivyo, sio? Apewe profile za wachezaji ambao wako kwenye kikosi, sio? Lakini pia ni lazima kocha ataulizia, kwa mfano kwenye misimu hii miwili, sawa, timu ina status ipi, timu imefanya vipi, yaani kujua hali halisi yote ya timu, umeelewa? Na kuuliza kwa Simba kwamba kwa sasa timu iko katika mazingira haya, sio? Nyie kama kiongozi kama viongozi mnaweza kufanya mpaka wapi na mimi naweza kufanya mpaka wapi? Mimi nakupa mfano. Kwa mfano hapa imetajwa issue ya hoteli, issue ya yeye kuwa mbali na familia. Nakumbuka season ambayo kabla sisi Arsenal hatujamchukua Mikel Arteta, tulihusishwa na kumchukua Luis Enrique Martinez.
Ndio.
Sawa? Na Luis Enrique Martinez alikuwa yuko tayari kabisa, sawa, kuja kuifundisha Arsenal. Sio? Lakini wakati anapewa project ya timu, na yeye akaweka mapendekezo yake mezani.
Sawa. Na moja kati ya mapendekezo yake akasema, kwa hii Arsenal hivi ninavyoiona, sawa, nyie mna takriban miaka, kwa wakati ule ilikuwa miaka 15 nafikiri. Sio? Asema nyie mna miaka 15 hamjatwaa ubingwa wa ligi. Kwa hivi timu mnavyoiona hivi, sawa, kwenye dirisha la Januari tu nitahitaji paundi milioni 300. Sawa? Yes.
Ndio.
Kwa sababu Arteta alichukua timu Disemba.
Alikuwa anaijua Arsenal au Arsenal alikuwa anaisikia sikia tu kwenye bomba?
Asa hiyo mtajua nyewe wenyewe. Lakini yeye akasema kwa hii timu ninavyoiona, kwa dirisha la Januari tu nitahitaji paundi milioni
Arsenal ipo.
300 ili tufikie
300.
Yaani hiyo dirisha moja tu.
lengo lenu.
Dirisha moja tu.
Na hapo sasa ni kabla ya kusaini.
Kabla ya kusaini. Kabla ya kusaini amepewa timu
Yaani hiyo ni ili ya sign.
Ili asaini
ili asaini.
Timizeni hayo.
sasa huyu huko anasaini kabla ya kutimiziwa mambo yake.
Umeelewa? Sasa Benchika amekwisha kusaini, ni kocha wa Simba.
Ehe.
Ndo anakuja kutueleza matatizo ambayo Simba wako nayo na kwamba haya ndo yamemfikisha yeye kufanya maamuzi ambayo yamefanyika hivi sasa. So kwangu mimi naona kama huyu ni mwalimu ambaye alifeli kabla hata kuja kujiunga na Simba.
Ambaye amefeli na wakati tunaenda kwenye matangazo ya kiungo nikajaribu kuwaza, ndo maana nikasema awali kocha, I mean kocha ambaye anahitajika Simba ni wa aina gani? Kama kocha mkubwa kama Benchika anakuja, tunapewa sababu hizi, Huruma naye ndio kama hivyo anampa mwenyewe hayo makosa yote yako kwake yeye kama kocha ambaye ni mkubwa professional, anafanya vitu ambavyo haviendi sawa na yeye. Simba unahitaji kocha wa aina gani? Kwamba ni kocha ambaye ana profile ndogo ili waende sawa na timu, kwa sababu kama kocha mkubwa anakuja na anafeli, sasa hapo kidogo mtu anapata ukakasi.
No, Tunu, Simba inahitaji kocha mkubwa. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu moja, Simba ilishikwisha set standard ya international level. Unajua unapokwenda kwenye quarter final sijui 4, 5, 6 za kwenye mashindano ya kimataifa, ina maana umeset standard kubwa. You get my point, eh? Umeset standard ya kusema kwamba hii timu hakika kila kwenye ile top 8. Top 8 ya kila season ipo. Sio, umeelewa vizuri? Tunapokwenda the likes of Ahli, Zamalek, sijui nini, hiyo ni timu nane wao wanakuwa hapo. Unaposet standard namna ile, ni lazima hiyo standard yako iendane na mahitaji ambayo yanapaswa kuwepo. Mahitaji ya kwanza ni kuwa na kocha mkubwa. Hiyo ni given. Lakini mahitaji ya pili ni kuwa na vitendea kazi. Vitendea kazi ina maana ni staff ambao ni hawa wachezaji viendane pia na mwalimu mkubwa.
Viendane na huyo kocha mkubwa.
Lakini mwisho wa siku ni lazima kuwepo na plan endelevu. Simba kila siku inazungumzia kuwa na wachezaji ambao wanatoka siku kwenye timu za vijana, siku na nini, kila siku ni kelele. Lakini unajiuliza tuna wachezaji ngapi? Hatuwezi kupata wachezaji wa namna hiyo ambao ni class kutoka chini ambao tumefanya production wenyewe. Basi tuwe kama Pep Guardiola. Kwa sababu Pep, huyo Pep unayemuona, usiwanunulia, wanamzungumzia ananunua wachezaji kwa gharama kubwa. Jiulize age za wachezaji ambao wananunua Pep.
Vijana.
19, 20, 21, ambaye huyu mchezaji ukimpa mkataba.
Maestro anataka kusema Benchika ilikuwa kama nani, kama Benchika na Simba ilikuwa kama Ancelotti alivyoenda Everton vile.
Umenielewa vizuri sasa. Sasa ndio hii ni mifano ya namna hiyo.
Mfano mzuri sana ukamanda.
Kwa hiyo wakati wao Simba wameset standard yao international, walipaswa pia kuset standard yao katika mazingira hayo. Sasa hivi ukiniambia Simba sijui wanatakiwa kukuwa na mwalimu ambao anatakiwa kuendana na ile hali, nakataa, kwa sababu Simba walishaset hiyo standard. Na sio wao peke yao, hata wenzao Young Africans wameset standard za namna hiyo.
Kwa kama una uwezo wa kuchukua
Kwamba sisi, mimi nilikuwa nasema kwamba kwa mujibu wa swali kwamba kama ni usha set standard, lazima unahitaji mwalimu wa daraja la juu, sio ndugu yangu, eh? Una set standard yako kwenye level ile na ufanye hivyo. Sasa mwisho wa siku nini ambacho uko nacho, hizo rasilimali sijui ambazo unazisema kwamba wewe unazo zinaweza zikakusaidia zikakufikisha unapotaka, hapo pia ni za kuziangalia, kwa sababu kama huna hizo rasilimali ina maana utaanza kupata matatizo. Na haya malengo ambayo umefikiria kwamba inatakiwa ufike ni ngumu. That's why hata kuna kipindi unaona kutoka kwenye hatua moja, kwa mfano kwenye kipindi cha misimu hii miwili iliyopita, tunakubali kama Simba wamestruggle kupata nafasi ya kwenda kucheza kwenye quarter final, eh? Iko muda Simba iko kwenye group stage alikuwa juu ya Ahly. Sio?
Sio kwamba hiyo ilikuwa anomaly. Maana yake ndo mara hiyo hiyo ilikuwa.
Japo sidhani.
No, okay, nadhani tukubali tu kwamba ulikuwa kwenye kiwango kizuri sana. Wakati unakuwa kwenye level ile ulikuwa kwenye kiwango kizuri sana.
Sasa so kiwango cha kumzidi Ahli, ndio maana
Kwenye walikuwa hebu elewa hapo. Walikuwa kwenye kiwango kizuri wakawa juu ya Ahli.
Yaani tunakubali kwamba walikuwa kwenye kiwango kizuri.
Kiwango kizuri.
Lakini sio kiwango kizuri Ndio maana kamanda akasema ni anomaly.
cha kumzidi Ahli.
Mimi nasema ndio muda ambao fomu yao ilikuwa ni nzuri zaidi kwa sababu walikuwa nafasi ya kwanza, Ahli walikuwa nafasi ya pili.
Sawa.
Nazungumzia kuhusiana na kutoka kwenye group stage wakiwa na papatua kuifunga Horoya. Nadhani nakumbuka. Ilikuwa ni wakati mgumu sana. Mpaka ufunge Horoya ndio ufuzu. Jwaneng Galaxy.
Yes, alihitaji akamfunga Vipers
Vipers home and away. Kuna nini? Eh?
Japo hata wakati ule maestro, kama unakumbuka wakati ule Simba imechukua 5 kwa Vita, imechukua 5 kwa Ahli. Qualification ilipatikana siku ya mwisho pia ya
Umeona eh? Kwa hiyo kuna mazingira fulani ambayo ulikuwa unajitengenezea, unasema haya, mimi ndio hii ndio standard yangu ambayo nakuwa na set. Lakini kama umeweza kufika kwenye robo finali ya kwanza, ya pili, next step kama wewe ni mkubwa uendelee kusonga mbele. Unaona hii nyumba si mimi mfululizo, baada ya pale timu ikaanza kushuka chini, na kushuka moja kwa moja. Umeelewa? Sisi bado football bado iko juu, una sponsorship nyingi, una hivyo haitoshi kwa pesa, lakini kwa kama hapamoja na hivyo kuna eneo ambalo ulikuwa umejiwekea ufike, ni lazima iwe eneo ufanyeje ufike. Kama ulikuwa na uwezo kumleta mwalimu kama Carlo Ancelotti hapa, ni lazima uwe na mchezaji ambaye atakuwa ni kaliba ya mwalimu Carlo Ancelotti.
Isiwe mismatch.
Hapana.
Japo kwenye hoja hiyo hiyo yako maestro unazungumza, mimi naweza nikaiongezea nyama, japo sitofautiani sana na wewe kwamba ukiangalia kwa mfano hicho unachokisema wewe kama best performance ya Simba, nadhani ilikuwa ni wakati wa Sven Brock. Sio?
Yeah.
Na unaweza ukarudi hata local, that was the best season ya Chama, best season ya Miquissone.
Yeah.
Nayo Medi, unaweza ukasema kwamba hata Boko alikuwa ana contribute.
Yeah.
Of course, yes.
Kulikuwa kuna senior Mugalu.
Mugalu.
Oh, you can argue kwamba pale Simba kwa amefikia katika peak ya kuwa na ubora wa kikosi na ubora wa kikosi kile hawajawahi kurudia tena.
Yes.
So sometimes pia unaweza kwa sababu ukipima Sven pamoja na Benchika wote ni makocha ambao wamekuja Simba baada ya kuachieve kitu. Sven amebeba AFCON kama kocha msaidizi akiwa na Cameroon, japo alifeli akiwa na timu ya taifa ya Zambia akashindwa qualification ya AFCON, ndio walikuwa na matatizo yao, lakini look at that squad ambayo Simba ilikuwa nayo wakati ule. Miquissone at his peak, Chama at his peak, au wachezaji wote uliowataja. So tunaweza tukaiattribute sana kwa kocha, alafu tunasahau ndio hiki kitu ambacho anasema maestro kwamba kocha wa wakati ule sio kwamba kuna miujiza sana alikuwa anaifanya, ni wachezaji aliokuwa nao.
Kwa muda huu ambao Benchika ameingia kwa wekundu wa Msimbazi Simba,
Yeah.
kitu gani hasa ambacho amekiacha ama ambacho atakumbukwa nacho? Kwa maana tukiangalia takwimu halisi za mwalimu ziko namna gani? Yaani toka amechukua Simba mpaka anaondoka katika hii
Yeah, na mimi ndio maana pale mwanzo nilipotangulia kusema, nilisema tu kwamba mwalimu ameshindwa. Sawa. Ameshindwa pale, lakini so far ukiangalia timu kwa ujumla wake hakuna improvement kubwa ambayo imefanyika toka yeye.